Karibu msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 5 ya simulizi yetu nzuri iitwayo TILL DEATH, yani mpaka kifo. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 4, tulikuwa tumeishia pale ambapo bibi Georgina alikuwa ameamua kuondoka na mwanae Tanya mara baada ya kutokea ugomvi juu ya mtoto wao. Lakini baadaye akampigia simu na mpenzi wake kwamba njoo tupige ulabu huku tu kusherehekea tu ile sherehe yetu. Na ndipo alipokaa akajifikiria kwamba Georgina akajiwazia kwamba Tanya hata kama nikiondoka naye kule kwangu itakuwa ni kazi bure tu, mimi nina mambo mengi sana. Mbona nafsi yangu inasita sana kumchukua safari. Georgina aliongea kimoyomoyo mwenyewe tu na kushusha pumzi huku akiwa anampapasa binti yake kichwani. Upande wa ndani Travis alikuwa ameinuka na kuelekea chumbani kwake, Nancy akamfuata. Bosi. Naam. Akasema kumsikiliza. Kwa hiyo nisemaje ofisini nitakapoulizwa? Waambie tu kwamba sijisikii vizuri na pia wape siku 3 za kupumzika na familia zao. Siku 3 za kupumzika bosi. Na vipi kuhusu ile project yetu? Nancy aliuliza, na wakati huo huo mwalimu wa Tanya ni Madam Clara alikuwa amekaa kwenye sofa huku amenyong'onyea sana aking'ata kucha za vidole. Sasa Tanya ndio huyo kaondoka na mama yake. Hata kama mwanafunzi wangu tena. Mipango yangu yote imevurugika sasa. Aliongea kimoyomoyo huku akiwa anatingisha tingisha mguu. Daddy, I'm back. Mara wakasikia sauti ya Tanya. Watu waligeuka na kumtazama, wakamwona msichana huyo akija mbio mbio kumkumbatia babake. Tanya. Travis alitoa macho akiwa haamini anachokiona. Basi kilichoendelea msikilizaji, nitakujuza kwa uzuri kabisa ndani ya sehemu hii hapa ya 5 ya simulizi hii tamu kweli kweli iliyotungwa na mtaalamu Elia Gweji. Director Oni ndo naye kusimulia mkasa wa kusisimua, mkasa wa mapenzi uliojaa visa mbalimbali vya kimaisha. Simulizi hii unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia vile vile unaipata ndani ya Android application inayoitwa S-Mix app inayopatikana Google Play Store. Na kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012. Kupitia WhatsApp unaweza kuipata simulizi kwa haraka zaidi bila kusubiri. Twende pamoja kujua nini kilijiri katika simulizi hii tamu kweli kweli iitwayo TILL DEATH, yani mpaka kifo. Tanya. Daddy, baba na mwana waliitana. Travis wala hata kusubiri binti yake huyo aliyekuwa anakimbia taratibu kwa kuchemea mfikie, na akamkimbilia na kumwaya akamkumbatia na kumbeba juu juu. Daddy, I'm back, akamaanisha kwamba baba nimerudi. Oh my dear daughter, nimefurahi mno umerudi. Yuko wapi mamako? Huh? Ameondoka, amesema atarudi kunichukua. Tanya alijibu. Travis akaelewa kabisa kuwa ndo amerudishwa hivyo. Akamkumbatia tena kwa mara nyingine, na wakati huo bibi Tanya ambaye alikuwa chumbani kwake akatoka mbio mbio baada ya kusikia jina la mjukuu wake likitajwa sebuleni. Tanya mjukuu wangu. Grandma, nimerudi. Tanya alimuita bibi yake akashusha na baba yake na kumkimbilia mbio mbio, wakakumbatiana kwa nguvu. Oh, taratibu mjukuu wangu, utaniangusha. Bibi Tanya alicheka akiwa anafurahi kwa mjukuu wake huyo wa pekee kabisa kurejea nyumbani. Mungu mkubwa. Mwalimu Madam Clara alijikuta analopoka kwa sauti mpaka watu wakamsikia, akiwemo Nancy ambaye alimgeukia na kumkata jicho. Wewe jifanye tu kwamba unawaza kwamba utampata Travis tena kupitia Tanya. Yaani sahau kabisa kuhusu hilo. Sahau Clara, huu ni wakati wangu mimi sasa. Nancy aliongea, na wakati huo Madam Clara aliinuka kwenye kochi, yani sofa. Tanya, mwalimu wako umemsahau? Naye pia anakupenda sana. Alimnyoshia mikono. Tanya akamwacha bibi yake na kumkimbilia mwalimu wake huyo akamkumbatia. Madam, Madam Clara alimbusu msichana huyo shavuni huku akiwa anamtizama Nancy kwa umakini mkubwa sana, wakizungumza kwa lugha ya macho. Hivi Georgina ana akili gani? Mbona amemwacha mtoto arudi tu hapa? Ina maana kwamba kielele changu ndo ambacho hakijazaa matunda? Eh? Shangazi Nikita aliongea kimoyomoyo akichukizwa sana kilichotokea. Madam, tutaenda tena kwako na baba eh? Ila baba pale sebleni aling'atwa na mbu sana, sasa hizi analala yeye chumbani na mimi na tunalala sebule. Tanya nono. Mambo kama hayo hayaongelewi mbele za watu. Alimnyamazisha siendelee kuropoka, lakini alikuwa ameshachelewa. Nancy alishasikia tayari, akatabasamu akimwangalia mwalimu huyo ambaye alijitapa kwake kuwa amelala na Travis, na kumbe mwanaume huyo hakuwa peke yake, alienda na binti yake, na tena siri imeshafichuliwa kwamba alilala sebuleni na sio chumbani. Tanya akaitwa na Aunty Nikita, naye akitaka kumkumbatia akaenda taratibu na kushikwa na mwanamke huyo ambaye alimchuchumaa na kumshika mashavu akayavutavuta. Hatimaye rudi mtu mzuri Tanya. Kila mtu amefurahi sana. Ungeondoka nyumba hii ingepoa kweli kweli yani, alimwambia. Sawa auntie. Tanya alijibu akionekana kutokumchangamkia sana mwanamke huyo ambaye alimchekea chekea.
Tanya akageuka kurudi kwa babake. Oh, vizuri. Sasa nimeshinda mimi kwa sababu Georgina amenigeuka, lakini bado mapema sana. Nikita hajawahi kabisa, hajawahi kushindwa jambo. Aliongea kimoyomoyo kwa kitabasamu usoni. Wakati huo naye Nancy akasogea na kukaa kwenye sofa kubwa alilokuwa amekaa mwalimu wa Tanya, Madam Clara. Umekosa pengine pa kukaa tu mpaka uje kubanana na mimi hapa? Unafikiri kwamba sijapaona pengine pa kukaa basi madam la madam eh? Mimi nimepaona sana, ila ukiona mpaka nimekaa hapa na wewe basi ujue kabisa kwamba kuna jambo la muhimu nataka tuzungumze. Sina cha kuzungumza mimi na wewe. Clara, hutaki kuzungumzia hata uongo wako tu ulioufanya wa kuzuia kama umelala na Travis, kumbe kalala sebuleni na wewe kalala na Tanya. Jamani, jamani. Mwe. Tanya ni mtoto mdogo. Unadhani kwamba anaweza kabisa kuzungumza yote wakati alilala? Basi hakuna mtu mkweli kama mtoto aise. Yaani watoto waga wadanganyagi. Yaani kama ulishindwa kuitumia nafasi yako vizuri, basi subiri uone watu tunavyoweza kutumia fursa vizuri. Nancy aliongea akiinuka taratibu kwenda kumfuata Travis. Nancy, nadhani kwamba ungeenda ofisini sasa ukapelekea ujumbe wangu kwamba sitakuja leo, mambo mengine yaendelee kesho. Leo afunge ofisi mapema tu. Sawa bosi, ndio nilikuwa nataka kukuaga ila Nancy alisita na kujishika kichwa. Nancy, upo sawa? Nipo sawa, kizunguzungu tu. Ungekaa basi upa. Kabla Travis hajamaliza sentensi yake, mwanadada huyo akataka kuanguka, lakini akamwahi na kumdaka kabla hajaenda chini. Watu wote wakamgeukia na kumtazama. Nancy akiwa amelegea akashikwa na kubebwa mikononi mwa mwanaume huyo mpaka kwenye kochi akalalishwa, huku mwalimu wa Tanya Madam Clara akishuhudia tukio hilo huku akishikwa na hasira akijua kabisa kinachoendelea. Mleteni maji anywe, Baby Tanya alimwambia dada wa kazi ni house girl. Nancy, upo sawa? Travis alimuuliza. Nipo sawa, nataka kwenda nyumbani. Sawa, ngoja basi nikupeleke. Acha tu nitafika. No, no, no. Tunaenda kwanza hospitali na ndipo tunaenda kwako, sawa? Hapana, nataka tu kwenda nyumbani. Basi kuja nikupeleke. Nitawasindikiza. Madam Clara aliongea. Huyu naye vipi anataka kuharibu mpango wangu huyu? Nancy alijiongea kimoyomoyo akimkata jicho mwalimu wa Tanya, huku Tanya mwenyewe akiwa anachezea puta ni baluni ambalo alikuwa ametoka nalo mpaka nje uani, akilifuata likimpiga chenga. Nje ya jumba hilo zuri la kifahari, bajaji ilisimama na wakashuka watu wawili, Beatrice na mwanamama mwenyeji wake aliyemleta hapo, ambaye alikuwa amempa dereva bajaji pesa yake, kisha wakasogea kwenye geti. Mara penye nilipokuambia ndo hapa. Pazuri aisee, nyumba nzuri sana. Basi ndo hivyo sasa, ujitahidi uishi vizuri na usijiweke kishamba shamba tu mundani. Unaweza kabisa kujikuta kwamba unapendwa na bosi na ukawa mwenye nyumba hapa. Shangazi bwana, hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho wapi wewe? Ni juhudi zako tu mwenyewe hapa. Mimi nimekuja kufanya kazi bwana shangazi. Hayo mengine mimi yanipite tu. Changamka wewe mjini hapa. Mwanamume huyo alimwambia huku akibonyeza kitufe cha kubisha hodi, yani kengele, mara kadhaa, na ndipo geti dogo likafunguliwa na mlinzi. Mnasemaje? Mlinzi akamuuliza. Hiyo ndo salamu? Mwanamume huyo akamjibu. Habari zenu. Hakuna haja ya salamu yako hapa. Bosi wako tumemkuta? Bosi upi? Yule kaka mwenye hii nyumba. Hapa ni kwao tu. Yeye kajenga kwingine kabisa tofauti na hapa. Lakini si ndiye bosi, naomba tuingie na mazungumzo naye. Unamfahamu? Sasa mpaka nije hapa ina maana kwamba mimi ni chizi au? Wewe mlinzi vipi? Mbona maswali mengi sana kama vile wewe ndio mwenye nyumba vile bana? Sawa, piteni, aliwaambia. Ingia Beatrice, tangulia. Mwanamume huyo alimwambia Beatrice ambaye alianza kuingia kiuoga-uoga na kwa wasiwasi, na ndipo alipokutana na puto lililokuwa limemlukia usoni akalidaka kwa mikono miwili. My balloon, give me my balloon. Akasikia sauti ya mtoto. Alipomtazama akamwona mtoto anayemfahamu akimfuata, wa kike yule yule ambaye alikuwa anahangaika naye juzi. Wewe unaishi hapa? Alishangaa sana. Vipi Beatrice, unamfahamu huyo mtoto? Ndio, juzi alipotea nikakutana naye barabarani. Beatrice akamjibu mama huyo aliyekuwa amemleta, na Tanya akamtazama na kumwona mwanadada huyo aliyemkumbuka. Auntie, auntie, alimuita akimkimbilia na kutaka kumkumbatia. Beatrice akafungua mikono na kumpokea msichana huyo, wakakumbatiana. Wow, kumbe unaishi hapa eh? Twende kukuonyesha kwa baba, baba akuone. Mtoto huyo alimshika mkono akimvuta kumpeleka Beatrice kwa babake ambaye alikuwa yupo kwenye maegesho ya parking ya magari, akiwa anamsaidia Nancy kuingia kwenye gari yake ili waondoke. Tanya akamshika shati babake akimvuta, akageuka na kumtizama. Tanya, vipi tena? Dadi, yule dada ndiye huyo hapa. Akamuonesha babake ambaye alikuwa hajamuona mgeni huyo na wala Beatrice hajamtazama vyema mwanaume huyo, na ndipo wote wakatazamana na kushangaana kweli kweli. Eh bana patamu hapo.
Mwanadada Beatrice alikutana uso kwa uso na Travis ambaye alikuwa akimpakiza Nancy kwenye gari la mwanadada huyo ili waondoke ampeleke nyumbani, baada ya mwanadada huyo kulalamika kwamba alikuwa anahisi maumivu ya kichwa na kizunguzungu akilegea kabisa. Mwalimu wa Tanya Madam Clara ambaye hakuwa na imani kabisa na Nancy naye alikuwa akija mbio mbio ili aongoze nao kwenye gari hilo akaone kitakachoendelea mbele kwa mbele, akihofia Travis asije kaingizwa kwenye mtego na mwanadada huyo katibu muhuktasi, yani secretary wake. Huyu baba kumbe ndo anaishi hapa? Mungu wangu. Nimekamatika leo aisee. Nitajibu nini kuhusu mgawani kule? Sijaonekanika alafu naonekanika hapa kuomba kazi nyingine tu aisee, sijui atanielewaje baba watu jamani. Beatrice naye alijiuliza kimoyomoyo huku akiwa amejawa na wasiwasi huku akijikuna kichwa. Yule mama akamvuta mkono haraka kimya kimya. Ndo usimamaji gani huo huku ukiwa unajikuna kichwa kama vile unamba ya kichwani? Hebu simama kama mtoto wa kike bwana. Alimnongoneza akijikaza na kusimama vizuri. Dadi, huyu madam ndiye ambaye alinisaidia kabla Madam Clara hajanichukua na kunipeleka kwake. Huyu hapa ndiye aliyenunulia chips na juice. Ndo nikasahau kumshukuru kama Madam Clara alivyotufundisha darasani. Binti huyo mwenye kinywa chepesi, yani muongeaji, alitilika ipasavyo. Huyo mtoto mbona anataka kuniharibia tena kwa mara ya pili? Ameshaniharibia kwa Nancy mpaka amegundua kwamba wala hata sikulala kitanda kimoja na Travis. Halafu eti hapa sasa anataka kuniumbua nionekanike kwamba mimi sikumpata mimi alipokuwa amepotea. Watoto wengine kama wanga bwana. Yaani uharibifu wa mipango ya watu tu. Lo. Madam Clara ambaye alikuwa ameshafika amesimama pembeni ya gari la Nancy na pochi ya handbag yake, aliongea kimoyomoyo huku akiwa anamkata jicho mtoto Tanya ambaye alipogeuka na kumwona mwalimu wake huyo akaogopa baada ya kuonyeshwa ishara kwamba aache kuzungumza naye azungumza. Oh, kumbe una mambo mengi sana madam. Yaani mpaka swala la kumpata Tanya umefoji tu wala sio la kweli kabisa. Kwa hiyo yaani hapa inaonekana hivi, yaani huyu dada mshamba mshamba tu wa kijijini ndiye aliyempata Tanya huko barabarani. Sasa huyu mwalimu sijui ni Madam Kelele akamwona Tanya akiwa na huyu dada, akamchukua mikononi mwake na badala ya kumrudisha nyumbani akaondoka naye nyumbani kwake. Kisha akamwita Travis ili akamtege tu ampate huko, si ndio? Ila kweli wewe mwalimu, maana sio kama hesabu kama hayo ambayo uliokuwa umeyafanya, ingawa ingelikuwa ni mtihani wa taifa basi tungesema kwamba umeangukia pua Clara. Ngoja uone jinsi kikokotoo cha Nancy kinavyofanya kazi yake sasa, utapenda tu nakwambia. Aliongea Nancy kimoyomoyo huku akimchungulia Madam Clara ambaye naye alimuona, wakatazamana uso kwa uso macho kwa macho, wote wawili wakikaziana uso, kila mmoja akimuonesha mwenzake umwamba. Umefanya nini hapa? Travis akamuuliza. Nimekuja kuku. Beatrice alishikwa na kigugumizi cha ghafla ambacho hakujua hata kilipotokea. Travis, huyu ni dada wa kazi ambaye nimemleta hapa. Kutokana na kijiji kimoja nyumbani, ingawa mimi niliondoka muda mrefu kuja kutafuta maisha. Sasa nikakumbuka kwamba uliwahi kunongonezaga tu kwamba unahitaji dada wa kazi wa pili hapa nyumbani. Sasa ndo nimemleta huyo hapa. Kama ndo ule mpango upo basi ni msichana mzuri sana huyo, anaitwa Beatrice. Namfahamu tangu akiwa kadogodogo sana. Mama huyo alimtambulisha kwa Travis. Oh, nitamjibu nini mimi Beatrice jamani? Sijaenda kazini kwa bosi huyo huyo na nakuja kuomba kazi nyingine kwa bosi huyo. Ui jamani. Aliongea kimoyomoyo. Nani ambaye anaomba kazi huyu? Huyu Travis mdogo wangu. Mwanamume aliyemzidi Travis kiumri aliongea. Baba Tanya akamkazia macho Beatrice akiwaza cha kuweza kumuuliza, huku mwanadada huyo akitetemeka kwa hofu. Na wakati yule dada wa kazi mwenyeji aitwaye Maria alikuwa amesimama kibarazani na shangazi Nikita kama kawaida yao kunongonezana na kuchangia maoni katika kila kinachoendelea kwenye hiyo nyumba, na sasa walikuwa wakifuatia tukio hilo kwa mbali. Umeelewa kinachoendelea pale Maria, au unashangaa shangaa tu? Hata sijaelewa. Naona tu mauzauza tu pale Nikita. Hebu nieleweshe. Na wewe hebu jiongezake basi. Maneno usikii sawa na picha nayo hata uone. Si umeletewa mwenzako pale kukusaidia naye kazi akunyang'anye na nyota yako kabisa, uendelee kuzubazuba tu wewe. Yaani kama anakuja kufanya kazi kwenye nyumba na mimi tena ajipange kabisa na kuambia Nikita. Mimi nina roho mbaya sana kuliko unavyonijua mimi. Tutaona hiyo roho yako mbaya. Ngoja mwenzako naye ajiliwe. Yumkini yeye akawa na roho mbaya kukuzidi wewe. Ukajikuta tu hapa unapata majanga kila siku wewe. Shangazi Nikita alimjibu akiendelea kutazama kinachoendelea mbele. Ni binti mzuri tu kwenye kazi na ni mwajibikaji mno ambaye anamfahamu sana kwa muda mrefu na tumetoka kijiji kimoja. Yule mama alimuelezea Beatrice ambaye alikuwa kimya ametulia tu akitazama tu na kushindwa kuzungumza chochote kile. Oh, vizuri, lakini ni mfanyakazi wangu huyu tayari. Mfanyakazi wako vipi? Kwa hiyo mnafahamiana vizuri? Namfahamu.
Travis akamjibu mama huyo ambaye aligeuka na kumtazama Beatrice. Mbona hujaniambia kama mnafahamiana na huyo baba? Sikujua kama naishi hapa. Ninafanya kazi kwenye mgahawa wake. Umeniangusha Beatrice. Mimi najieleza we, kumbe watu mnafahamiana. Lakini sio mbaya, mnaweza mkanisubiri tu hapa. Mimi nampeleka huyo mgonjwa kwake kisha nitaenda ofisini. Mimi na majukumu mengine ya kibiashara, labda tu nimwache huyo msichana hapa. Sawa, haina neno. Mwache tu hapa kwa leo, nitamkuta. Si kila kitu umeshamueleza tayari? Ndio, nimemueleza. Vizuri, tunaweza kuongozana pamoja. Asante. Mwanamume huyo aliingia ndani ya gari hilo dogo pamoja na Travis na Nancy ambaye ndiye mwenye gari. Madam Clara mwalimu wa Tanya naye hakuwa nyuma, akaingia humo humo ndani ya gari. Mlinzi akafungua mlango taratibu, gari likaanza kuondoka ndani ya jumba hilo, huku yeye, yani yule mama, alimleta akimwaga Beatrice kwa kumpungia mkono dirishani. Sasa mbona niache humu peke yangu? Beatrice akajiuliza, akibaki amejishika kiuno, na mbele yake alisimama Tanya akiwa ameshika puto, yani baroni lake alilokuwa anakimbiza nalo. Mara ghafla akashangaa kigongwa begani na mtu aliyepita na kwenda kumfuata mtoto Tanya. Hakuwa mwingine bali ni dada wa kazi house girl Maria, ambaye alimgonga kwa makusudi kabisa na kwenda kumshika mkono Tanya. Niache, staki, nacheza. Tanya aliutupa mkono dada huyo. Kwa hiyo utakula huo mputo wako, si ndio? Litoto kama lichizi ile, yani linathamini sana kucheza, ndio maana halinaga akili na toroka toroka tuna kusababisha wakubwa wazima tunakuwa na hapa sisi. Maria aliongea maneno ambayo hayakumfurahisha Beatrice, akamsogelea pale pale. Ndio maana gani ya kumwongelea mtoto? Akamuuliza. Maria akageuka na kumkata jicho. Wewe ni nani hapa mpaka uanze kuingilia mambo ya watu yasiyokuhusu? Sijaingilia, ila nimeshauri tu kwa sababu huyo ni mtoto na usipende kuingilia ingilia mambo ya watu wewe. Kama hauna kazi ya kufanya, sema nikuoneshe kazi zipo nyingi tu ndani. Maria akamjibu kwa hasira sana. Beatrice akabaki anamshangaa tu kwa nini akasirikiwa kiasi hicho. Wow, yani hatimaye vita mpya imeanza mapema kabisa kabla mpiganaji mmoja hajasajiliwa jeshini. Nikita aliongea huku akipiga makofi wakati akiwatizama Maria na mgeni, yani Beatrice. Aise. Hey. Dada wa kazi yani house girl Maria alimtazama Beatrice kwa macho makali huku akiwa amemshika msichana Tanya mkono, akamvuta kuelekea naye ndani. Beatrice akageuka na kuwatizama tu. Ni kweli hayanihusu, ila ile sio namna nzuri ya kuweza kuzungumza na mtoto mdogo kama yule. Ya Beatrice, acha kelele kwenye nyumba za watu. Alijiambia mwenyewe na kubaki amesimama, na ndipo alipomuona mlinzi wa getini akimpungia mkono kumuita. Taratibu akamfuata mpaka kwenye chumba chake pale nje kukiwa kuna viti viwili vya kukaa. Nimekuita ukae, nimeona umesimama tu pale, hakuna anayeshughulika na wewe. Alimchekea. Hamna, wala usipate shida kakaangu. Mimi ningesubiri tu pale pale. Hamna bwana, kaa hapo kwenye kiti ujisikie upo nyumbani tu kabisa. Na mimi wala usiniite kaka bwana, mambo ya ukaka ukaka haya hayafai kabisa kuitana tu hapa mjini. Naitwa Maneno. Wewe mwenzangu unaitwa nani? Naitwa Beatrice. Oh, jina zuri sana ese. Unatumia soda gani? Hamna, wala hata usijisumbue. Anasikia raha sana kuweza kujisumbua kwa ajili yako, wala hata usijali. Yani sitamani ukate soda yangu tafadhali sana. Nakunywa Fanta yote tu. Basi subiri hapo hapo, naenda kuletea. Mlinzi alimwambia na kutoka mbio mbio kwenda kununulia soda dukani mwanadada huyo, kisha akarudi baada ya dakika 5 na soda ya chupa ya plastiki ni take away na kumpa mgeni huyo. Asante sana. Hauna haja ya kunishukuru, jisikia tu upo nyumbani kabisa yani. Alimjibu na kuingia chumbani kwake kufuata kitu. Beatrice alishusha chupa ya soda chini sakafuni huku akiwa amekaa kwenye kiti cha mlinzi huyo akitazama mandhari nzuri ya kuvutia jumba hilo kubwa, ambalo kwa upande wa nyuma kulikuwa kuna bustani nzuri ya kuvutia sambamba na bwawa dogo la kuogelea, yani swimming pool, na bembea kwa ajili ya watoto. Akajikuta akiwa anatikisa kichwa tu mwenyewe. Akahisi kiu na kuinama, akaichukua chupa ya soda hiyo ya baridi na kuifungua taratibu, kisha akaipeleka kinywani ili akate kiu, lakini alipoishusha tu kwenye midomo kabla hajanywa, mkono wa kike ukashika chupa hiyo na kuizuia soda isiingie kinywani. Aligeuza macho na kutazama ni nani aliyekuwa ameshika kinywaji hicho na kukutana na yule dada wa kazi na house girl wa nyumba hiyo, Maria, akiwa amemkata jicho huku mkono wake ukiwa umeshika chupa ya soda. Samahani, mbona umeshika chupa? Eti samahani, unakula kula tu vitu vya watu, unajua vilipotokea? Eh? Maria alikuwa ni mkali na kumpora chupa hiyo ya soda kwa nguvu mpaka ikamwagika kidogo. Mlinzi Maneno akasikia ndani chumbani kwake na kutoka haraka haraka. Maria, kulikoni? Alimuuliza akimtazama mkononi, akamkuta na chupa ya soda, na alipomwangalia mgeni wake akaona hana soda, akabaki kinywa wazi. Mbona umezubaa? Zungumza unachotaka kuzungumza Maneno. Lakini Maria, hiyo soda nimenunua kwa ajili ya mgeni, sasa inakuwaje unaweza kuichukua wewe? Na mimi mgeni, kwani kuna baya? Sema kingine.
Alimjibu kwa kinywa soda hiyo. Kaka Maneno, mwache tu anywe, haina shida. Beatrice aliongea. Mlinzi huyo akabaki hana hata cha kusema, akijikuna shingoni. Eti kaka nyoo, kakako huyo. Na Maneno, juzi nimekupa hela yangu ndo kazi ambayo unaifanyia hii hapa ya kuweza kuwanunulia wadada soda, si ndio? Eti ushaanza kupagawa tayari na wageni, si ndio? Yaani hapa hajaanza kazi tayari umeshaanza kumpaparikia. Je, kama akianza kazi si ndio itakuwa ni balaa? Maria aliongea huku taratibu akianza kuimwaga soda hiyo chini sakafuni. Jamani dada, sio vizuri kumwaga chakula hivyo, eh? Kuna watu ambao wanakitafuta hawakipati. Beatrice alisikitika wakati soda hiyo ikiwa inamwagwa. Hawakipati, watafute mabwana wapewe hela wakipate. Alisonya kwa sonyo refu kweli kweli. Ndio unafanya nini Samaria? Maneno alilalamika akiendelea kujikuna kuna shingoni. Nafanya hivyo unavyojua wewe. Kwaherini. Akatupa chupa hiyo chini ikiwa nyeupe, soda yote ikiwa imemwagwa, kisha akaondoka kurudi ndani kwenye nyumba akimwacha mlinzi Maneno akiwa amejishika kiuno akitazama chupa ya soda hiyo chini ambayo aliyokuwa ametoa pesa kuinunua kwa ajili ya mgeni, yote ikiwa imemwagwa. Pole sana kaka. Asante, usijali, nimeshamzoea. Alijibu kwa kiokota chupa hiyo taratibu, na muda huo mwanamama Nikita akiwa yupo kwenye baraza akitazama kinachoendelea getini. Ni burudani kabisa kutazama filamu ndogo ndogo hizo wakati kubwa zikiwa bado hazijaanza humu ndani kwa mwenye nyumba. Najisikia raha sana yani kuweza kuwatibua tu watu, na ndio maana yani nilipoona huyu dada ananunuliwa soda na mwanaume wako nikaja kukuita tu ndani haraka sana. Sio kwa sababu eti nakupenda Maria, hapana. Ila mimi napenda tu kuona watu wa hii nyumba wanavyokuwa wanatibuana kuanzia wenye nyumba wenyewe mpaka watumishi. Nikita aliongea kimoyomoyo huku akitabasamu. Watu wengine mawakala wa shetani kweli kweli. Upande mwingine mwanadada Nancy na Travis pamoja na Madam Clara walikuwa pamoja kwenye gari wote watatu. Ile mama aliyemleta Beatrice akiwa ameshuka kwenye kituo cha nyumbani kwake. Lakini mwalimu Watanya bado alikuwa amekomaa kwenye gari, hataki kumruhusu Nancy aende na mwanaume huyo anayempenda sana, baba wa mwanafunzi wake Tanya. Baada ya mtego wake kufeli, sasa akiwa hataki Nancy afaulu kwa njia yoyote ile. Nancy alikaa mbele na Travis aliyekuwa anaendesha gari huku akimtazama Madam Clara kupitia kioo cha gari aliyekuwa amekaa peke yake nyuma. Na kuona ulivyojikausha hapo nyuma. Unadhani kwamba utaweza kunizuia wakati huu? Nisimalizane na Travis, sahau sahau kabisa kuhusu hilo madam. Aliongea kimoyomoyo kwa kitabasamu, na Madam Clara naye alimwangalia hasimu wake na adui yake huyo kupitia kioo hiko hiko, akajua tu tabasamu hilo lazima linamhusu yeye. Bado nipo na wewe Nancy. Nitahakikisha kwamba nawafikisha mpaka nyumbani, wala siwezi kukuacha na Travis wawili tu. Najua unachokipanga na kwamba wala hauumu chochote kile unasingizia tu. Na aliongea kimoyomoyo wakiwasiliana kwa macho kupitia kwenye kioo. Nancy alijishika kichwa. Vipi Nancy, unahisi maumivu? Travis akamuuliza. Kichwa kinaniuma Travis. Twende basi hospitali. No, no, no. Nataka kwenda nyumbani tu nikapumzike. Sawa, nakupeleka ila nitamwambia mama mwende hospitali ukacheke afya, sawa? Sijamaanisha unipeleke nyumbani kwetu kwa baba na mama. Nimaanisha unipeleke kwangu. Nyumbani kwetu kuna makelele sana kule. Wala hata hayanifai kabisa mimi. Nancy aliongea kwa kudeka huku akiwa anamtizama Madam Clara kupitia kioo. Sasa nyumbani nani anataka kutazama? Nitajitazama mwenyewe tu wala sio mbaya. Aise, wewe ni mbishi sana. Sijapata kuona yani. Madam, unashuka kituo gani? Nancy alimuuliza kwa makusudi kabisa kwa kimgeukia. Nadhani nitafika kwako na kurudi na Travis. Madam Clara alikaza. Hapana, usijali, nipo vizuri tu, Travis ataniangalia. Usichelewe kwenye mambo yako. Nancy alimjibu kwa kitabasamu na mwalimu na mwalimu huyo akamgeukia Travis kutaka asikie neno kutoka kwake. Travis akasimamisha gari kwenye kituo cha mwalimu huyo anaposhukaga siku zote. Asante madam, nadhani hapa ndipo unaposhukiaga, tusikucheleweshe sana. Alimwambia Madam Clara, akaona aibu kukataa kushuka. Kwaherini, akajibu kiunyonge na kushuka ndani ya gari hilo, akabamiza mlango kwa nguvu mpaka Travis akashangaa na kuendesha gari taratibu. Madam Clara akalitazama gari hilo kwa hasira kweli kweli, hasa Nancy ambaye kwa kumuudhi tu zaidi alitoa mkono nje akampungia mkono kumwaga, kisha akageuka na kumtazama Travis ambaye alikuwa yuko busy kwenye usukani. Hatimaye leo nakwenda kupata nilichokitaka kutoka kwako Travis. Sidhani kama mtaweza kuchomoka. Aliongea kimoyomoyo na kujifunga mkanda wa gari vizuri. Eh bana, hivi tatamu.
Sawa. Mwanadada Nancy pamoja na Travis walifika mpaka nyumbani kwake, sio kule kwa baba na mama yake, akiwa amepanga nyumba kwa siri bila kuwashirikisha hata wazazi wake. Wakashuka kwenye gari la Nancy taratibu, ambaye alijishika kichwa. Una uhakika upo sawa? Mimi naona kabisa kama tungeenda hospitali kwanza. Hapa na Travis, hospitali tusiende, mimi nipo sawa tu. Oh, vizuri. Akamshika begani akamsaidia kutembea mpaka kwenye nyumba hiyo ya vyumba viwili, jiko, choo na bafu ndani, yani self contained. Wakaingia mpaka ndani, akamkalisha kwenye kochi taratibu na kisha akamwambia, naomba maji ya kunywa samahani. Bila samahani, kabla hujaomba nilikuwa nimewaza hivyo pia. Akamjibu na kulifuata friji akalifungua na kuanza kuchukua chupa ya maji ya baridi, huku Nancy ambaye alikuwa amejishika kichwa hapo awali sasa akiwa amejiachia kwa sababu wala hata hakuwa na maumivu yoyote yale. Ilikuwa ni mbinu tu ya kuweza kumpata Travis ili amweke kwenye 18 zake na alilokuwa amekusudia litimie, na si jingine ni kupata penzi la mwanaume huyo ambaye ni bosi wake ofisini, yani kazini. Travis, siku ya leo kamwe sitokaa nisahau hata siku moja kwa jinsi nilivyopania, na utakapoonja penzi langu naamini kabisa hutotamani kabisa kuniacha kamwe. Aliongea kimoyomoyo, na wakati huo Travis akaja na glasi ya maji ya baridi. Karibu. Asante. Alipokea na kunywa maji kidogo, kisha akarudisha mikononi mwa Travis ambaye aliweka mezani na ukaa pembeni yake kwenye mkono wa kochi, yani sofa. Vipi, nini ambacho kinauma zaidi Nancy? Hamna kinachoniuma. Ni mwili tu nausikia tu, yani kama vile hauko vizuri hivi. Yani ganzi sio ganzi, kuishiwa nguvu sio kuishiwa nguvu. Yani mara kizunguzungu hata sielewi yani. Oh, pole sana. Basi ngoja nikakutafutie dawa basi uweze hata kumeza kidogo. Dawa hapana. Sizipendi kabisa hata kuzisikia kabisa. Sasa utajisikiaje vizuri Nancy kama hospitali hutaki na hata dawa hutaki kumeza? Eti alimuuliza. Dawa ni kweli kwamba sitaki kumeza kabisa, lakini ni vipi kama nikitumia fursa hii ya dawa kwa ajili ya kuweza kutimiza jambo langu? Hakuna njia nyingine zaidi ya kumlewesha tu Travis. Kama kwa yule Madam Clara ametoka hivi hivi kwa jinsi alivyojaliwa yule mwalimu, na hapa kwangu naweza kula za uso na wembamba wangu hapa wa kimesimesi ndo kabisa, ingawa shepu ninayo. Hapa ni kujiongeza tu kwa kweli, ili niandike historia ya kupata penzi la Travis huyo mwanaume. Jamani, ananichanganya sana mimi mwe. Aliongea kimoyo moyo. Nancy, upo sawa? Unatafuta nini? Nipo sawa kabisa. Sawa, kanitafutia dawa ingawa zisiwe chungu sana. Uchungu wa dawa ndio tiba yenyewe hiyo. Haya, naenda kukutafutia dawa, ila jitahidi sana unywe maji hayo hapo kidogo kidogo mpaka umalize. Atakusaidia sana. Nancy, nakujua wewe hata ofisini pale kila mtu utamwona na chupa ya maji ya kunywa, lakini sio wewe. Yaani kwenye meza muda wote wewe ni chupa za soda tu tena tofauti tofauti, na kila mmoja na muda wake. Soda sio nzuri sana kuzielekeza, ila maji ni mazuri sana kwa afya. Yana faida kede kede. Zingatia hilo. Alimwambia Nancy ambaye alitikisa kichwa kukubaliana na ushauri huo, na Travis aligeuka akianza safari kutoka kwenda kumtafutia dawa. Alipofika mlangoni, Baba Tanya alimuita akigeuka. Naam. Asante kwa kunijali. Usijali, kawaida tu. Travis alimjibu na kufungua mlango akatoka kwenye nyumba hiyo akaelekea nje kutafuta dawa kwa ajili ya mwanadada huyo, na alipoufunga tu Nancy akasimama haraka haraka na kwenda dirishani akachungulia na kumwona Travis akiingia kwenye gari lake ani la Nancy, kisha akaondoka taratibu, na ndipo Nancy akafuata friji haraka haraka na kutoa kidumu cha juisi ya matunda ya kutengeneza mwenyewe ani fresh, akamimina kwenye glasi mpaka ikajaa, kisha akamimina kwenye glasi nyingine, zote mbili akaziweka mezani, lakini kwenye upande tofauti. Moja alikokuwa amekaa yeye na nyingine alipokuwa amekaa Travis. Haraka haraka akakimbilia chumbani kwake na kuivuta drawer ya kabati lake la nguo ambayo aliyoifungua kwa ufunguo, kisha akapekua pekua na kutoa kijikaratasi cheupe kama vile wanavyowekea dawa za wagonjwa za vidonge. Akafungua na kumwaga unga unga mweupe kwenye kiganja chake cha mkono. Akakirudisha karatasi hicho chenye unga huo mweupe ambao ni dawa za kulewesha, ni usingizi wa kupumbaza. Akafunga drawer la kabati lake kwa ufunguo na kutoka haraka haraka rudi sebuleni. Akatia unga unga huo kama chumvi kwenye glasi mojawapo ya upande wa Travis, kisha akashika glasi na kuitikisa tikisa mara kadhaa akiuchanganya mchanganyiko huo, kisha akainua juu na kuitazama vyema kama dawa hiyo ilikuwa imeingia vyema. Hakuna namna nyingine, utanisamehe sana Travis, ni mapenzi tu ambayo yananiendesha mimi kiasi hiki na kuwa kichaa. Madam Clara, ona sasa mtengeneza mipango jinsi anavyofanya yake. Nitakuhadithia tu hata usijali. Aliongea mwenyewe na kuitua mezani glasi hiyo ambayo alikuwa ameiweka maalumu kwa ajili ya Travis atakaporudi, na kisha yeye akainuka na glasi yake ile nyingine akaanza kunywa taratibu, kisha akaelekea jikoni Akanawa mikono na glasi yake mikononi. Mezani akiacha Travis tu. Upande mwingine, Georgina mtalaka wa Travis alifika nyumbani kwake na gari lake, akakuta ni kweli mwanaume wake anaishi naye ameandaa sherehe na kualika marafiki zake nyumbani, ikiwa ni kujipongeza baada ya kufungua biashara mpya ya duka kubwa la viatu vya kike na vya kiume kupitia pesa za Georgina ambazo alizipata kwenye mgao wa mali baada ya kutalikiana na mumewe Travis. Alipoingia alikuta watu wakiwa wamelewa, wamekula na kushiba, wanawake kwa wanaume wamejaa sebuleni, huku muziki ukipigwa na DJ maalum aliyekuwa amekodiwa kwa ajili ya shughuli hiyo. Alipoingia watu wote wakainuka na kumpigia makofi kwa pamoja. Na huyu ndiye mwanamke wangu ninayempenda sana sana, anaitwa Georgina. Kama mliwahi kusikia ule wimbo wa zamani ule, sijui wa bendi gani ule, nimesahau jina. Unaitwa Georgina, Georgina. O mama umeniacha masikitiko, umeniachia masikitiko. Basi Georgina mwenyewe ndio huyo hapa. Mwanamume huyo aliongea kilevi huku akiwa anaimba akiwa na chupa yake ya pombe kali, yani whisky mkononi. Watu wakaanza kucheka na kumpigia makofi Georgina ambaye aliwapungia mkono. Samahani jamani, naombeni dakika 3 tu nitarudi sasa hivi kuungana na ninyi, ngoja nikabadili nguo. Alipita akipandisha ngazi kuelekea juu chumbani, akiacha watu wakiendelea kufurahi, kula na kunywa huku chini. Alipoingia chumbani alijifungia na kuanza kubadili nguo ili akaoge arudi kwenye sherehe hiyo ya nyumbani, yani home party, mambo anayoyapenda sana kwenye maisha yake. Alioga haraka haraka kwenye bafu la humo chumbani, kisha akajipodoa na kuvaa nguo nzuri fupi, na ndipo alipoiona suruali ya mwanaume wake huyo ikiwa imevuliwa na kutupwa chini. Akanyoa taratibu ili aiweke simu yake kwenye kining'inizi, na ndipo kitu kikaanguka kutoka kwenye suruali hiyo chini sakafuni. Akakitazama na kwa taratibu, ilikuwa ni picha iliyojifunika. Akaigeuza na kuitazama, akakutana na picha ya mwanadada mrembo tena aliyevalia mavazi ya nusu tupu yaliyoacha maungo yake wazi, akiwa amebusiwa na mwanaume ambaye alipomtazama vyema aligundua ni mwanaume wake, yani Thomas. Mwite Tom. Uso wa Georgina ukabadilika ghafla, ndita za hasira zikajichora kwenye paji la uso wake, huku mkono wake uliokuwa umeshika picha ukimtetemeka. Midomo yake ilimcheza kwa hasira wakati akiitazama picha hiyo ya mpenziwe Thomas akiwa na mwanamke mwingine, tena wapo ufukweni beach kwenye mavazi yale ya nusu tupu. Mwanadada huyo akiwa amevaa kiupi na sidiria tu, na Thomas akiwa amevaa bukta tu, yupo kifua wazi. Yaani Thomas ndio kunifanyia mimi ushenzi kama huu leo, hata nitambua. Aliapa na kutoka chumbani kwake akiwa na picha mkononi, akaelekea chini sebuleni. Sema kimeumana. Ngoja tuone hiyo vita inachezwa vipi msikilizaji. Kuleni bata, pigeni maji, hakuna kubakisha kitu. Leo ni kula na kunywa tu, hakuna namna. DJ weka muziki. Uwi. Thomas bwana aliongea kwa kelele akihamasisha watu waendelee kusherehekea kwa bidii, na huku muziki ukipigwa na watu wakiserebuka. Na ndipo Georgina aliposhuka kwenye ngazi akitokea juu kwenye nyumba hiyo ya ghorofa moja aliyoinunua. Thomas akamtazama huku akiwa na chupa yake kubwa ya pombe kali, akamnyoshia mkono ili kumpokea mwanamke huyo ambaye aliupokea mkono wake na kushuka mpaka chini. Alipomkaribia akamzaba kofi zito la shavuni lilomuingia kisawasawa. Watu wote wakapigwa na butwa wakishangaa, na DJ ikabidi azime kwanza mziki. Georgina hakumlembeshea, akamzaba tena kofi mwanaume wake huyo wa la pili kwenye shavu jingine. Ikabidi atoe macho akitaka kuzungumza, lakini akashindwa azungumze nini. Shenzi, mbwa, paka, malaya mkubwa uliyekubuhu, aliongea kwa hasira akimsonta na kidole. Watu wote marafiki walikuwa wakabaki vinywa wazi wakishangaa matusi anayotukanwa mwanaume huyo Thomas. Kwa nini unanipiga mbele za watu na kunitukana namna hiyo Georgina? Kwa sababu ya umalaya wako na ushenzi wako. Unaweza kunipa jibu huyu ni nani? Alinyosha mkono akimuonesha picha aliyokuwa ameitoa kwenye suruali yake. Ah, hiyo picha ni ya naniliu. Tulipiga. Alishika kigugumizi. Huyu nani nakuuliza, huyu ni nani? Georgina aliuliza kwa ukali akimshika mwanaume huyo akimtikisa tikisa kwa hasira alizokuwa nazo. Akamsukuma Thomas akaangukia kwenye meza moja yenye chupa za bia na glasi alizokuwa akinywa yeye mwenyewe. Shemeji, hapana bwana, imetosha, hakuna haja ya kuendelea kugombana.
Rafiki mkubwa wa Thomas alimshika Georgina akiwa na wenzake, huku wengine wakimuinua Thomas chini, ambaye kwa bahati nzuri hakuumia, alimwagikiwa tu na bia kwenye nguo zake. Acheni, aliwasukuma naye akiwa amejawa na hasira. Thomas, acha bwana, msianze fujo wewe na shemeji hapa. Tafadhali hapo mkae tu chini mzungumze tu, wewe ni mwanaume, uko na kifua basi. Rafiki mwingine wa kike aliongea akimshika Thomas mkono kumzuia kwamba wasipigane, na ndipo Georgina alipoitazama ile picha tena na kumwangalia yule mwanadada aliyemuona kwenye hiyo picha. Wengine walikuwa hawajaiona, aliyeona ni Georgina na Thomas mwenyewe. Akamwangalia mwanadada yule kwenye picha na yule ambaye alikuwa anamtuliza Thomas, akagundua kwamba ni mtu mmoja. Kumbe Thomas kaleta mchepuko wake mpaka nyumbani kimya kimya. Georgina akajichomoa mikononi mwa waliokuwa wakimshika mabegani, akamrukia mwanadada huyo na kumzaba kofi la uso. Georgina, unafanya ujinga gani bwana? Hebu niacheni nye. Thomas alimpigia kelele huku akifurukuta mikononi mwa marafiki zake ambao walimbananisha ili asije kabisa akaleta fujo na kumuumiza mwanamke wake huyo. Yule dada mchepuko wa Thomas akakaa kwenye kochi akijinamia na kuanza kulia. Sherehe ikageuka uwanja wa ngumi. Malaya mkubwa wewe ndo ambaye umeamua kuniletea malaya wako mpaka nyumbani kwangu. Toa uchafu wako nyumbani kwangu haraka. Wewe unasemaje? Wewe sio kunipiga mimi Georgina, eh? Tena mbele za marafiki zangu bila kukutandika basi sitatulia roho yangu mimi. Mimi sio mzembe kiasi hicho na huwezi kabisa kumpiga ovyo ovyo huyu mwanamke. Unamjua huyo? Unamjua? Alimuuliza kwa hasira kweli kweli, akawasukuma marafiki zake waliokuwa wamemshika mikono na kumlukia Georgina, akamtandika ngumi nzito ya mdomo ambayo ilimchana mwanamke huyo na kumtoa damu, akamwangushia na makonde ya shingo mfululizo. Marafiki wakaona sasa ugomvi umefikia pakubwa, wakamkamata Thomas kwa nguvu. Kwanza alikuwa hajali kwa kigezo cha pombe alizokuwa amekunywa, ingawa hakulewa kiasi cha kutokujitambua. Wakambeba juu juu na kumtoa nje. Wewe mtoto wa kiume unapiganaje na mwanamke bwana? Unatuaibisha bwana, acha ufa. Rafiki yake wa karibu alimgombeza na wengine wakimlaumu, huku mwanamke wake yule aliyepigwa na Georgina akaingizwa kwenye gari, huku marafiki wengine wakiondoka kimya kimya kwenye jumba hilo baada ya kuona hali ya hewa imechafuka. Sherehe party imeingia mdudu. Wakaondoka na chupa zao za bia mikononi na wengine wakibeba vyakula vyao. Georgina ambaye alikuwa amevimba uso alibaki akiwa amejinamia tu kwenye sofa ndani, anaangua kilio kama mtoto mdogo, huku akibembelezwa na marafiki wachache waliobaki ndani, akiwa bado ana ile picha mkononi. Nimpe nini huyu mshenzi? Nimemnunulia mpaka gari alafu bado ananisaliti. Malaya mkubwa yule, na atoke nyumbani kwangu, sitaki kabisa kumuona. Aliongea kwa hasira huku akiwa anachana vipande vipande ile picha. Pole sana Georgina, pole. Yanazungumzika haya, mwanadada mmoja alimwambia, na mara ghafla Georgina akasimama na wote wakashtuka na kumtazama. Sitaki kumuona yote humu ndani. Wote nyie ndo wale wale wanga wakubwa, tokeni! Aliongea kwa hasira na amri huku akivuruga vuruga meza kama aliyechanganyikiwa. Wote wakaogopa na kuanza kubeba vitu vyao, wakaondoka kwenye sebule hiyo ya jumba lake kubwa alilolinunua. Akaufuata mlango wa sebule na kufunga kwa ndani. Haya, upande mwingine nyumbani kwa mwanadada Nancy, mpenziwe Arnold alikuwa mlangoni amesimama. Haya bana, ngoja aje anywe mpenzi wake alewe. Bana. Iko hivi. Sijui hodi au sijui nigonge. Ngoja tu niingie tu hivyo hivyo kimya kimya tu, kama kumfumania basi nikamfumania vizuri. Maana wanawake bwana ni shida sana siku hizi, wana mambo mengi sana. Aliongea na kujibu mwenyewe, kisha akashika kitasa cha mlango huo akaufungua taratibu, akaingia mpaka ndani sebuleni na kufunga kimya kimya bila kelele, kisha akatembea kwa kunyata akitaka kuelekea chumbani kwa Nancy, lakini akakuta kuna glasi ya juisi mezani iliyojaa, akaichukua na kuinywa nusu, kisha akajilamba na kuirudisha juisi hiyo ikiwa imebaki nusu kwenye glasi. Akiwa anataka kwenda chumbani, akasikia sauti ya maji bombani jikoni, akabadili njia na kwenda jikoni, akagundua kwamba ndipo alipo Nancy, na kweli akagundua kuwa ndipo alipokuwa mwanadada huyo mpenziwe akinawa mikono yake. Akamfuata kwa mwendo wa kunyata kwa nyuma na kumziba macho kwa mikono yake miwili. Nancy akashtuka. Jamani, bado nashtuana sana Travis, eh? Alilalamika. Nani?
Jina hilo likamshtua Arnold na ndipo Nancy alipogundua sauti kuwa sio ya aliyekuwa amemtaja. Haraka geuka na kukumbana na mpenzi wake huyo uso kwa uso, macho kwa macho. Sema kimeumana. Hey, Arnold, umekuja saa ngapi? Alijikuna kichwa. Naomba uniite kwa jina lile lile ambalo umeniita awali. I'm sorry Arnold, nimepitiwa tu. Umepitiwa ndo uniite jina la mwanaume mwingine tena bosi wako? Mara kwanza nilikufuma na picha yake ukaificha nikagundua. Na leo hii nimekusikia kabisa kwa masikio yangu mawili unaniita jina la huyo mwanaume. Nini ambacho kinaendelea Nancy? Eh? Niambie nini ambacho kinaendelea kati yako wewe na huyo mwanaume? Unanisaliti Nancy, si ndio? Unanisaliti? Hapana Arnold, sio hivyo. Nielewe tafadhali. Ni kabla hajamaliza sentensi yake mlango uligongwa na Nancy akazidi kuingiwa na wasiwasi. Kafungue. Mbona umeganda hapa? Ngoja mimi niende kafungue. No Arnold, acha. Alimshika kumzuia, lakini mkono wake ukatupwa na mwanaume huyo, akaenda mpaka mlangoni akaushika kwa nguvu na kufungua kwa hasira, na ndipo alipokutana na Travis, bosi wa Nancy, akiwa anatabasamu huku akambeba kifurushi mkononi. Arnold alikumbana uso kwa uso na Travis, bosi wa mpenzi wa Nancy. Akabaki ametoa macho tu akitazamana kwa sekunde kadhaa bila mmojawapo kuzungumza chochote, na Nancy naye akaja mbio mbio nyuma ya Arnold. Habari yako? Travis akamsalimia kijana huyo ambaye mara ghafla akajishika kichwa na kutikisa tikisa kichwa na kuanza kupiga miayo kama ya usingizi hivi. Karibu Travis, ingia tu ndani, Nancy alimwambia. Travis akapita akiwa na maswali kichwani kuhusu mwanamume huyo ambaye alikuwa zungumzi ndo kwanza ameganda tu mlangoni kama sanamu. Akampita taratibu na kuingia akiwa na kifurushi ambacho ni chakula aina ya baga na vinywaji sambamba na dawa alizomletea mwanadada huyo ili ameze. Arnold akageuka nyuma nyuma na kuanza kutembea kwa kupepesuka kama amelewa vile. Ni nani huyo? Amepata na nini? Ni mdogo wangu tu huyu. Amelewa, usimtilie maanani sana. Ye jamani, acheni rafiki zangu. Eti ndio unaambiwa hivyo, mpenzi wako anakutambulisha hivyo kwa mtu ambaye anamuelewa kama ni mdogo wangu amelewa, usimtilie maanani sana. Mimi sijaelewa bwana. Nasi unanisingizia, alafu umesema mimi ni nani eti? Hebu twende ukalale. Alimshika mkono akampeleka chumbani kwake taratibu, huku akiwa anaitazama glasi ya juisi ile ambayo aliyokuwa amemtega Travis akija anywe ili alewe, akiona ipo nusu, kumaanisha Arnold alikuwa amekunywa ya juisi. Akamfikisha mpaka chumbani na kumlaza kitandani kwake. Nasi, njoo tulale. Alimvuta, lakini mwanadada huyo akaitoa mikono yake na kumwacha kitandani hapo akimuita yeye, akarudi sebuleni alipomwacha Travis. Ameshaniharibia kabisa mipango yangu yote huyu mjinga. Nancy alilalamika mwenyewe na kusogea mpaka sebuleni. Kila kitu kipo sawa? Travis akamuuliza. Kila kitu kipo sawa tu Travis. Oh, vizuri. Basi kunywa dawa kisha mimi niende, sawa? Mbona mapema hauli? Hapana, ila chakula nimekuletea hicho hapo, ule ushibe na pia unywe maji mengi, sawa? Travis akamwelekeza Nancy, akamsogelea taratibu na kumshika mikono yake, akatulia na kumsikiliza. Travis, naam. Nakushukuru kwa watu unanifanyia kuja hapa nyumbani. Nimeenjoy sana na moyo wangu umefarijika sana katika kipindi hichi kifupi tulichokuwa tuko hapa. Yaani nimeona kama vile tumekaa muda mrefu sana. Nimeenjoy mno. Alimwambia akimsogelea taratibu na kusogeza midomo yake akitaka kumbusu, lakini akazuiliwa kwa kidole. Unataka kufanya nini Nancy? Nataka kukubusu kidogo tu. No Nancy, imetosha. Jamani Travis, kwa heri. Chukua gari langu basi, utafikaje nyumbani? Nitapanda bodaboda. Bodaboda tena si haina shida kwangu. Alimjibu na kugeuka na kuondoka taratibu na kufuata mlango, lakini alipoushika tu Travis aliitwa nyuma akageuka. Naam, I'm sorry. Usijali Nancy. Alimjibu mwanadada huyo kwa kitabasamu na kuondoka taratibu kwenda nje. Arnold ameharibu kila kitu. Ash! Nini kilichomtuma aje na mtu alisema kama amesafiri? Nancy alilalamika akapiga teke cha kukanyagia mlangoni kwa hasira kwelikweli na kwenda chumbani kwake, akamkuta mwanaume akiwa kitandani anapiga piga miayo. Nancy my love, njoo basi tulale, natamani joto lako. Ah, alimwambia Nancy, akamsonya na kumfungia mlango kwa nje. Upande mwingine ndani ya jumba la kina Travis, mwanadada Beatrice alikuwa amekaa kwenye kiti cha mlinzi pale pale, na ndipo mtoto Tanya alimkimbilia na kushika mkono akamshtua kutoka usingizini. Dada, twende tukabembee. Wapi tena Tanya? Bembea ile pale? Hapana, mimi siwezi kabisa kubembea. Nenda tu wewe na ukabembee sawa eh? Nataka ukanisukume. Tanya, siwezi. Twende. Akamvuta na Beatrice hakuona sababu ya kumkatalia msichana huyo mdogo, Akakubali na kuinuka kuongozana naye kwenda naye mpaka kwenye bembea ya kukaa. Akataka kupanda, Beatrice akamsaidia na kumkalisha, kisha akaanza kumsukuma taratibu. Kulikoni? Mara ikasikika sauti nyuma yake, akageuka na kutazama, akamwona bi mkubwa mmoja hivi akiwa amemkazia macho. Shikamoo mama. Wewe nani? Mbona mgusagusa mjukuu wangu? Hakuwa mwingine bali alikuwa ni mama Travis, bibi wa Tanya. Bibi, ananisukuma huyo dada. Hebu mwache mjukuu wangu msichana. Sikujui umekaa ovyo ovyo tu na unasubutu kumshikashika binti mwenye hadhi kama huyo. Samahani bibi. Tanya aliomba nije kumsukuma tu kwenye bembea hapa. Sikuzani kama litakuwa ni kosa kubwa namna hiyo. Hebu toka hapa na wewe. Tanya, nani alikwambia kukaa na watu wasioeleweka usiowajua? Anaitwa Beatrice. Atakuwa ni mmoja wa wafanyakazi wa hapa ndani. Atasaidiana na Maria. Ilisikika sauti, wote waligeuka na kutazama pembeni, wakamwona Travis akiwa amesimama, kumbe alikuwa ameshafika. Ina maana amekubali ni mfanyakazi wa hapa? Beatrice akajiuliza kimoyomoyo akiwa ametoa macho. Unamaanisha nini kusema hivyo? Mama yake alimuuliza. Ndio hicho hicho nilichokimaanisha mama. Huyu dada atakuwa mfanyakazi humu ndani pia. Atakuwa anasaidiana na Maria kwenye kazi mbalimbali ikiwemo swala la Tanya pia. Huyu naye anakuwa mfanyakazi humu? Siwezi kukubali hilo. Mimi mbona nilikuwa natosha kabisa. Sihitaji kunisaidia mimi. Dada wa kazi au Sigero Maria aliongea kimoyomoyo akiwa amesimama mita chache tu anatizama kinachoendelea akiyasikia mazungumzo hayo. Mbona kama umepatwa na mshtuko hivyo? Alisikia sauti nyuma yake akashtuka na kugeuka, alikutana na shangazi Nikita akiwa anatabasamu. Wala hakuna kilichonishtua, mawazo yako tu. Uso wako unaonyesha kabisa wazi kwamba umeshtushwa na kilichotokea. Uamini kama iletea mwenzako, jiandae tu kwa mapambano, hakuna namna Maria. Mwenye nguvu na ushawishi ndiye atakayeweza kushinda hapa. Shangazi Nikita aliongea na kuendelea na safari yake akiwa anapita tu. Hivi mwanamke anajua nani humu ndani mpaka kufuatilia fuatilia tu mambo ya kila mtu, eh? Maria kasonya huku akiwa mtizamo na mke huyo wakati alipokuwa anaondoka. Dadi, ni kweli dada atakaa hapa na sisi? Tanya akamuuliza babake na kumkimbilia na kumshika shati. Ni kweli, lakini wapo atakubali yeye mwenyewe. Travis alimjibu bintiye huku akimtizama Beatrice. Tanya akahama kutoka babake na kumkimbilia mwanadada huyo. Dada, si umekubali kukaa hapa eti? Alimuuliza na kumshika mkono kumbembeleza. Beatrice akawatizama watu wote nyuso zao kabla hajajibu swali la binti huyo mdogo. Ndio, nimekubali, alijibu. Wow, kakubali, kakubali. Tanya alishangilia kwa kirukaruka. Babake pekee ndiye aliyetabasamu. Bibi yake akaguna tu na dada wa kazi house girl akasonya kichini chini, na wakati huo huo ikasikika honi ya gari getini. Mlinzi akafungua geti na gari likaingia taratibu kwenye ua wa nyumba hiyo na kusimama. Akashuka mama mmoja hivi, rafiki wa familia hiyo. Surprise, aliwaambia. Oh, karibu sana binti yangu mzuri. Bibi Tanya alimjibu huku akimfuata wote kwenda kumpokea, lakini Tanya hakwenda. Yeye alisimama tu akitazama kwenye gari lile ambalo walishuka watu wawili wakubwa tu. Huyo mama na mtu mwingine mwanamke asiyemfahamu. Macho ya Tanya yakawa yanaendelea tu kutazama kama kuna mtu mwingine atakayeshuka ambaye alimtegemea ashuke, na ndipo mlango wa nyuma ukafunguliwa na ukatangulia mguu wa mtoto uliokuwa na kiatu na soksi, kisha akashuka kijana wa miaka 7 akiwa amevalia suti kali kweli kweli, akiwa na miwani mieusi machoni, huku mikono akiwa ameiweka mfukoni akitembea kama bosi. Clayton. Tanya aliita jina la kijana huyo kwa sauti ya chini huku akiwa anashindwa kujizuia, akajikuta akitabasamu, lakini mlango wa pili upande mwingine nao ukafunguliwa. Pia akashuka mwanadada wa miaka 6 kama Tanya, mrembo aliyesuka mabutu kichwani na vibanio. Tabasamu la Tanya likapotea ghafla. Tukutane msikilizaji katika sehemu ya 6 kujua nini kiliendelea. Maisha ya Beatrice pamoja na Maria yatakuwaje? Nikita furaha yake ni kuona ugomvi unaibuka, nini kitakachotokea? Vipi kuhusu Georgina mara baada ya kutiwa ngewe na huyo mtu akumuita mpenzi wake? Hata kaa chini na kujuta kumkumbuka mtaalamu Travis, na je akijaribu kutaka kupambana kurudi kwa Travis itakuwaje? Kumbuka vita ya chini chini bado ipo kati ya Madam Clara pamoja na bibia wa kuitwa Nancy. Vipi mtaalamu wa kuitwa nani yule? Arnold kashapigwa kilevi na kaenda kulazwa huko ndani. Alafu anasikia anatajwa mwanaume mwingine. Kama inauma basi inauma kweli, na kama ni burudani basi ni burudani kweli. Tunamaliza hivyo msikilizaji sehemu ya 5. Burudani yote ipo katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6. Unaanzaje kukosa msikilizaji? Ndani ya SMix hapo unaweza ukalipia kuanzia 6 na 7 sasa hivi. Hamna kulipia kutokea huko nyuma. Umeshasikiliza YouTube bana.
Nenda pale 6 na 7, nenda 8 na 9, sijui ngapi na ngapi mpaka mwisho unakomaliza simulizi. Tukutane katika sehemu ya 6, au sio bana? WhatsApp ni 0677